Kwa majina mimi naitwa Narcent Charles Meena. Kitaaluma mimi ni afisa mwendeshaji wa ndege au Flight Operation Officer, na nimekuwa nikifanya kazi na Precision Air. Pia nimefanya kazi na United Aviation Service nikiwa najitolea wakati huo. Lakini pia zaidi sana mimi ni cabin crew kwa aina ya ndege wanaita mhudumu wa kwenye ndege, wanaita kwa aina ya ndege ya Bombardier Q300 na Embraer E190. Pia ni mdhibiti wa uzito, yani load control, kwa aina ya ndege ya ATR 72 na ATR 42.
Narcent, nikukaribishe na tungependa tuzungumzie kwenye fani yako ya urubani. Ni kitu gani hasa kilikusukuma na kilikupa msukumo kuingia kwenye fani hii tangu ukiwa?
Well, namshukuru Mungu kwanza kwa swali lako. Kitu ambacho kimenisukuma sana kuipenda hii fani ya urubani, jambo la kwanza, kwanza napenda ndege na napenda kila kitu kinachohusiana na ndege. Lakini zaidi sana na sitamani tu kuwa rubani wa kuendesha ndege. Natamani kuwa rubani wa jamii inayonizunguka, kwa maana jamii inayonizunguka iweze kujifunza kitu au iweze kubenefit kutoka na vitu ambavyo navifanya mimi kama rubani. Naam.
Okay. Umezungumzia kuhusiana na hatua ambazo kitu gani ambacho kilikusukuma. Wewe baada ya kusukumwa na kitu kama hicho, ni vitu gani ni hatua gani ulizichukua kuhakikisha kwamba unafikia ndoto hizo?
Vizuri kabisa, nitafanya utafiti mdogo kwa utamani kujua gharama zinazohusiana na kuwa rubani pamoja na mambo mengine yanayohusiana nayo, lakini sikupata majibu yaliyo mazuri. Kwa hiyo nilichokifanya, nilifundishwa na dada yangu anaitwa Consola Elia Wilbert, akanifundisha namna ya kutunza fedha kidogo kidogo kwa ajili ya ada yangu ya kusomea urubani. Kwa hiyo tangu nikiwa kidato cha pili nilikuwa ninaweka hela kidogo kidogo mpaka nilipomaliza form 6 na mpaka sasa ninaendelea kuweka hela kidogo kidogo. Lakini mara nyingi ninachokifanya ninaweka 75% ya kila fedha ninayoipata naiweka sasa, kwa sasa naiweka benki, sio kwenye kibubu tena. Na hatua nyingine ambazo nimezifanya, nilivyomaliza form 6 sikufanya vizuri, nilipata division 0. Watu wengi hawakuamini, lakini ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilinirudisha nyuma sana. Lakini nilipiga moyo konde, nikasonga mbele, nikaanzisha biashara ya karanga. Karanga za shilingi 500, karanga za mayai. Kwa hiyo nilikuwa nauza kwa watu nikiwa darasani, ninauza kwa sababu baada ya kumaliza form 6 nilitafuta chuo. Kwa hiyo nilikuwa nauza huko karanga. Watu wengi walishangaa kwa nini nauza karanga za shilingi 500 kwa ajili ya kutafuta ada kubwa ya milioni 150 za Kitanzania. Lakini mimi goal yangu ilikuwa ni moja tu, kwamba nikiuza karanga 300,000 kwa watu 300,000 za shilingi 500 ninatimiza hiyo milioni 150. Ni sawa na dola za Kimarekani 65,000. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo na hata sasa naendelea kuuza karanga na nimefikia hatua nzuri, namshukuru Mungu. Hatua nyingine ambazo nimezifanya madhubuti ni kuendelea kusoma mwenyewe. Nimesoma Flight Operation Officer katika kituo ambacho kinaitwa, katika chuo ambacho kinaitwa Regional Aviation College. Lakini baada ya hapo nikajitolea nikiwa na shirika la ndege la Precision Air. Na baada ya hapo nikajiendeleza zaidi, nikawa najitolea kwa kipindi kisichopungua miaka 2 pale Precision Air. Nikapata nafasi ya kusoma load control, nikafanya nao kazi kidogo. Baadaye nikarudi shule Air Tanzania Training Center, nikasomea wahudumu wa kwenye ndege. Baada ya kupata leseni kutoka mamlaka ya anga ya Tanzania, basi shirika la ndege la Fastjet lilitangaza nafasi za kusomea nafasi za wahudumu wa kwenye ndege. Kwa hiyo na mimi nilipata nafasi ya kutuma maombi yangu, basi nikawa nimechaguliwa kuwa mmoja wa watu ambao watakuwa wanahudumu kwenye ndege zao. Kipindi hicho ilikuwa ni Embraer E190. Basi nilifanya nao kazi mpaka serikali ilivyotangaza kusitishwa kwa safari za ndege za Fastjet.
Mpaka hapo ndipo nilipoamua sasa kuanzisha shirika la Tanzania Youth Aviation Foundation. Lakini wakati huo huo sikuacha ndoto yangu ya urubani. Hata nilivyokuwa Fastjet nilikuwa natunza 75% ya mshahara wangu unaingia kwenye account ya kusomea urubani. Kwa sababu mimi, kila mtu ana mipango yake anapoingia kwenye tasnia ya anga. Mimi mpango wangu ulikuwa ni kufahamu vitu vingi ambavyo vinahusiana na ndege, lakini ndoto yangu kubwa ni kuwa rubani. Kwa hiyo baada ya kupitia huko kote, mimi hatua yangu inayofuata ni kusomea urubani. Kwa hiyo kitu ninachokifanya zaidi kwa sasa ni kuendelea kukusanya fedha, lakini pia kuielimisha jamii, nikiendelea kuwavuta kutokana na ufahamu ambao nimeupata mpaka sasa wa aviation. Kwa hiyo hatua ambayo nitaifuata kwa sasa ni ya Ground School for Pilots, ambayo ninategemea pengine Mungu akipenda Januari mwaka 2021 nitaanza mafunzo yangu nchini Marekani. Vizuri, nimeandika baada ya kupata maswali mengi kutoka kwa vijana wenzangu wa Kitanzania na nchi nyingine za Afrika, nilifikiria namna nzuri ya kuweza kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi. Nilichokifanya niliamua kuandika kitabu ambacho kina kichwa kinachoitwa Nipeleke Shule ya Urubani au Take Me to Flying School. Kitabu hiki kitakuwa ni kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kiswahili. Nimelenga vijana, watoto na watu wazima. Nia yake kwanza ni kuelimisha jamii. Mbili ni kuwatia moyo vijana kuweza kusonga mbele katika ndoto zao katika hii tasnia ya ndege. Lakini tatu, kuweza kuwasaidia vijana kifedha, kwani 10% ya mauzo ya hiki kitabu yataingia kwenye mfuko kupitia shirika liitwalo Tanzania Youth Aviation Foundation, ambapo watakuwa wanachagua vijana baadhi ambao wana qualification kuweza kuwasaidia katika masomo yao ya urubani pamoja na fani nyinginezo ambazo zinapatikana katika hii tasnia ya anga. Vizuri, ndoto ya urubani ni ndoto ambayo inahitaji kwanza kujikana nafsi, lakini pia na kujizatiti. Nimekuwa nikifanya vitu vingi na hata sasa ninafundisha vijana zaidi ya 100 nchi nzima ya Tanzania na nje ya nchi, nawafundisha njia za wao kuweza kutimiza ndoto yao ya urubani hata wasipopata mfadhili wa kuweza kuwasomesha. Nawafundisha kwamba ukipata shilingi 500 basi tunza hata shilingi 250. Ukipata shilingi 1000 basi tunza shilingi 500. Hivi kidogo kidogo kinamsaidia kijana baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 anakuwa amefikisha kiasi fulani cha fedha. Pia nimewasaidia namna ya kuwa ya kujitegemea wao wenyewe, kwa maana ya kwamba akifikisha kiasi fulani cha pesa anaweza kuanza kuuza, mfano kuuza mandazi, anakuwa anasaidia, anajishughulisha. Na nikawa nawaambia zaidi kwamba scholarship should find you along the way. Kwa hiyo ukiwa unajishughulisha automatically unakuwa unavuta vile vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kutimiza ndoto zako. Kwa wengi sasa ninavyozungumza na vijana zaidi ya 20 wameanzisha biashara ndogo ndogo, mwingine anapata 6,000 kwa siku, mwingine anapata 10,000 kwa siku, zinawasogeza karibu na ndoto zao. Wanatunza fedha kidogo kidogo, ukipiga 10,000 baada ya miaka 5 kijana anakuwa amesogea. Hata mzazi anakuwa anatiwa moyo kumuona kijana wake anajishughulisha kuhakikisha ndoto yake inatimia. Urubani ni ndoto nzuri sana na ni ndoto inayovutia vijana wengi. Tunahitaji kuweka bidii ili kuweza kufikia kule tunakotamani kufika. Na katika hayo yote tunayofanya, mimi nilikuwa niko huko nilikokuwa na sasa nimefika hapa mahali nilipo. Naamini nikifika kule nakotamani kufika, kwa maana ya kuwa rubani kamili, nitafanya zaidi kwa jamii ambayo inanizunguka. Naamini katika haya yote tunaweza kufikia maendeleo endelevu ya dunia.